Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji ambaye unatufuatilia muda huu hapa katika pitapita zako kwenye mitandao ya kijamii, na imani ushawahi kukutana na page inaitwa ARABICSERVICE. Binafsi nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, na unajua mwezi wa Ramadhani bwana, unajikita sana kwenye masuala ya Mwenyezi Mungu na unataka kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na dini yako ili saumu zako pia ziweze kwenda sawa. Sasa katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na hiyo page ya ARABICSERVICE na ndio siku nilianza kufuatilia page hiyo. Sijui kwa upande wako ulikutana nayo katika mazingira gani, lakini kwa upande wangu nilikutana nayo katika hayo mazingira. Leo nimesema hapana, nichukue nafasi hii kuweza kumtembelea msimamizi na mmiliki wa page hii na kufika mpaka nyumbani kwake. Bwana huyu atatufahamisha kwa undani zaidi majina yake na alianza anzaje kutengeneza ile page, malengo yalikuwa ni nini, na siku ya kwanza kuianzisha hiyo page ni changamoto gani alikutana nayo katika zile siku za mwanzo wakati anaanzisha page hiyo ya ARABICSERVICE. Naitwa Farida Seif, ungana na mimi kufahamu mengi kuhusiana na ARABICSERVICE. Kama nilivyokuambia pale mwanzo kuwa niko nyumbani kwa bwana huyo ambaye ndo anaendesha hiyo page ya ARABICSERVICE. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Hali yako?
Shukuru Allah.
Bwana, nimekuja hapa hata soda
Ah, karibu nyumbani ndo nikukaribishe.
nyumbani hawajapika. Haya, moja kwa moja kwa faida ambaye anakutazama na anayekufuatilia ambaye afahamu majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Ismail Ali Abubakar.
Na ARABICSERVICE ilikujaje?
ARABICSERVICE bwana imekuja kutokana na passion yangu. Unajua mimi ni mwalimu by profession. Alhamdulillah. Kwa ilikuja kutokana na kitu ninachokipenda mimi ni kufundisha. Kwa nikaangalia namna gani naweza kuwafikia walengwa wangu, nikafikiria kuanzisha kitu kinaitwa ARABICSERVICE.
Ndio. Before ulikuwa ni mwalimu wa madrasa ama vipi?
Yeah, mimi ni mwalimu, nimeanza kufundisha tokea nasoma. Kwa nasoma Arusha. Kwa kipindi niko Arusha nasoma, nikitoka hapo naenda kufundisha.
Okay.
Kwa nilikuwa tena nilikuwa nafundisha watu wazima. Kwa nikawa naona ile movie ya mimi kutoka kuwafata, kuwafundisha majumbani kwao, tena nirudi nipumzike au niende nyumba nyingine, huwa hiyo inaitwa fantashiru, unajua mihangaiko yetu. Kwa nikafikiria njia nyepesi, wapi wanaweza nikawaunganisha wengi wakakutana pamoja kusoma.
Kutokana pia na utandawazi na mambo kama hayo.
Ehe, maendeleo.
Tunajua katika masuala ya dini huwa ni changamoto sana wakati yanaanza, hususan haya masuala ya madarasa mbalimbali, kunakuwa kuna changamoto nyingi. Nataka kufahamu kwa upande wako, wakati unahama kutoka kuwafundisha watu kwa kuwafuata mpaka unakuja kwenye mitandao ya kijamii, ugumu ulikuwa wapi ama changamoto ilikuwa wapi?
Ya sahihi, changamoto huwa hazikosekani. Na moja ya changamoto ilikuwa ni kubadilisha akili ya mtu. Kwanza unajua nilikuwa na wanafunzi wengi.
Ndio.
Yaani ilikuwa kila ninayemfundisha haniachi. Ehe, yaani nitamfundisha, nikienda kwa mwingine tena yule kule lazima ratiba yake iwe pale pale. Sasa inakuja ile kwamba time wanaongezeka, time zinagongana. Kwa wakawa wengi, ndo idea nilipoanza hapo kwamba naifikiriaje kuileta. Changamoto sasa ilikuwa ni kubadilisha akili zao kwamba tuna uwezo wa kusoma sasa mtandaoni wote pasina ile muda wa kumfuata mwanafunzi, natumia nusu saa kufuata na kurudi tena. Kati hiyo time naweza nikafundisha hata wanne watano, you know. Kwa changamoto ilikuwa ni kubadilisha akili ya mtu kumleta darasani. Lakini
Uliwafikiriaje wale ambao pengine walikuwa hawana mitandao ya kijamii, hawana smartphone, hawana uwezo kuingia kuona kile ambacho wewe ulikuwa unakifanya? Uliwafikiria vipi? Ama kwa kuna wenzako ambao ulikuwa nao kwenye timu wenyewe waliendelea na ule utaratibu ambao ulikuwa unautumia awali?
Yeah, yani sikuacha hata walioniambia kwamba wanashindwa, mimi tu nilifanya maamuzi magumu kwamba kuanzia sasa jamani, mimi sitokuwa nafuata mtu, ila nitakupa mwalimu aendeleze hiyo fantashiru yangu. Lengo ni lile lile, kufikisha dini ya Allah.
Haya, watu tayari wamesha kufahamu wewe kama ARABICSERVICE, na tumeona mwanzo wakati unaanza mpaka hapa leo tunakufikia nyumbani kwako.
Alhamdulillah.
Nataka kufahamu wakati unatengeneza ile page yako, kuna theme inaonekana pale ambayo ni rangi ya blue. Ile theme inamaanisha nini?
Zile theme bwana huwa zina maana.
Kwenye peji yangu wanatumia kala ya blue na kala ya orange. Huwa blue naitumia, naipenda kwanza, ni kala ambayo naipenda. Hata ukiona hapa nimevaa tayari blue. Inamaanisha kitu kama utulivu au msukumo, yani kumwamsha mtu, yani akawa anatamani kufuatilia kile kitu chako.
Ndio.
Na ukiangalia sasa zile topic ninazoziweka katika kala ya blue zinaendana na hiyo, yani labda mambo haya matano ukiyafanya inakuwa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamsukuma mtu, kinamuinspire. Na orange.
Naona hata logo ina blue na orange.
Yeah, blue na orange. Kumbe nielezee hapa hapa. Hii blue ndio inamaanisha hiyo msukumo kwa mtu. Na hichi ni kitabu. Unajua kuna watu washaniambia badilisha logo. Hichi ni kitabu Iqra ARABICSERVICE, you know. Na mimi hii ni A ikimaanisha
Nimesikia jamani, kumbe hicho ni kitabu. Mimi niko hapa muda wote sielewi.
Hichi ni kitabu. Wajuzi ndio wanajua. A, kwa hiyo ukiangalia kwa lote ina umbo la A. Lakini hii kala hii inamaanisha ni ule umoja wa vijana, yani sehemu muunganiko wa vijana. Kwa hiyo page yangu mimi ni muunganiko wa kwa ajili ya kujifunza kwa wote.
Idea ya logo nani alitoa?
Bwana, hii nilipewa zawadi. Kuna mtu alinipa zawadi, alhamdulillah.
Jamani, watu wanathamini zawadi.
Allah mbariki. Yeah, nikaifuatilia, yani alinipa hii logo. Kipindi hicho natumia logo ambazo yani zilikuwa za mwanzo, jifunze, yani nilianzaga mwanzo sana idea yangu. Kwa nilipokuja kubadilisha jina na kila kitu, bado logo yangu ya zamani, yeye akaniletea muundo huu. Nikaifuatilia, hamna aliwahi kuitumia.
Wakati unaanza kuna jina ulikuwa unatumia tofauti na ARABICSERVICE?
Yeah.
Ulikuwa unatumia jina gani?
Mwanzoni nilikuwa niko mwenyewe tu. Kwa hiyo nilikuwa natumia jifunze Kiarabu na Najash. Mwanzoni umeona hata ARABICSERVICE.
Okay.
Huwa tukisema ARABICSERVICE mambo ya Kiarabu. Kwa hiyo nilikuwa mwanzoni jifunze Kiarabu na Najash.
Najash imetoka wapi?
Najash ni jina langu.
Ili Najash chimbuko lake limetoka wapi? Sio Wasukuma tunapenda kutumia maneno chimbuko. Yaani undani wa jina la Najash limetoka wapi?
Ya, unajua mimi nina majina mawili. Nina jina la Najash na nina jina la Ismail. Na hiyo imetokana nilipewa na mzazi, wazazi wangu hawajakaa pamoja.
Okay.
Kwa walipokuwa wametengana kwenye situation hiyo, kwa nikabaki natumia jina ambalo liko kwenye vyeti na kila kitu ambalo ndio Ismail.
Okay.
Lakini kuna jina ambalo pia lilikuwa la upande wa mzazi mwingine, Najash.
Nakumbuka kuna kipindi kuga unafanyia interview baadhi ya wasanii, unawafuata na kuambia wasome Quran, pengine unawachagulia sura za kusoma ikiwemo Tundamani na wengine ambao ulikuwa unawatembelea. Kipindi hicho ni kipindi ambacho ilikuwa ishakuwa ARABICSERVICE ama ilikuwa ni Jifunze Kiarabu na Najash?
Yeah, ilikuwa tayari. Ilikuwa ni ARABICSERVICE.
Ilikuwa tayari. Kwa haraka haraka, hii tuko 2024, tangia ARABICSERVICE ianze mpaka sasa hivi ni miaka mingapi?
Miaka 4.
Miaka 4.
Alhamdulillah.
So mbaya.
Yani hapo ni kwa jina la ARABICSERVICE limeanza.
Okay, miaka 4.
Lakini Jifunze Kiarabu na Najash ndio ilikuwa ni ile namfuata mtu, unajua. Natoka naenda. Kwa bado kuanza kufundisha nilianza nyuma hata kabla ya miaka 4.
Umepambana mashallah. Haya, kwa ambao unatufuatilia ni kusihi tu kuendelea kufuatilia maongezi haya mpaka pale tutakapofika mwisho. Lakini pia kufollow page za ARABICSERVICE ili kuweza kupata mambo mengi mazuri, na kwa ambao unahitaji kujifunza Kiarabu, unahitaji kujifunza Quran na mambo mengine mengi, unaweza kufuatilia page hizo, ikawa ni miongoni mwa sehemu ya kukutoa hapo ulipo na kupeleka katika elimu. Mimi naitwa Farida Seif, niko naye Ismail, tunapiga story mbili tatu kuhusiana na ARABICSERVICE. Tunaendelea kupiga story na Bwana Ismail ama Najash, ama unaweza kumuita ARABICSERVICE. Kwa watu wengine ambao wafahamu majina yake, basi huwa wanamuita hivyo kama tulivyozoea bwana Waswahili. Kazi yako ndio itakuwa jina lako. Sawa. Najash, turudi kwa upande wako binafsi. Unapendelea nini haswa ukiwa uko nje ya kazi ama ukiwa uko nje ya madarasa yako ambayo huwa unafundisha kila siku, maisha yako ya kawaida, unapendelea kufanya nini?
Bwana, hapo tunaita nje ya box. Mimi bwana, weekend kwanza ndo siku yangu ya kuwa nyumbani. Kama leo ni weekend umenikuta nyumbani. Na pia ni napenda kurekodi.
Kwa hiyo ndio maana sijakukatalia pia kuja, sababu ndo moja ya fursa yangu huwa natumia sana hii siku kurekodi. Yeah. Lakini mimi ni mpenzi, ukiangalia nikichoka, nikiona akili imechoka kabisa, ukiangalia kuna vigame game.
Nimeingia muda nikauliza kuna watoto, mara kutana na michezo kibao. Baadaye tutapata nafasi ya kuona namna ambavyo anacheza michezo yake.
Kwa hiyo mimi ni mpenzi. Moja ya kitu ambacho unajua kichwa, yani ukiwa unasoma Qur'an unashauriwa hata kila baada ya dakika 20 tumia dakika 5 10 kurefresh akili ili uendelee tena na nini na lesson. Kwa hiyo mimi ni moja ya njia nzuri ambayo huwa nikiona akili sasa isha jam, nakuja najifurahisha kidogo, narudi tena kuendelea na kazi yangu.
Unapenda sana kula, maana ni mtu ambaye nakutana na wewe sehemu za misosi misosi sana. Nakumbuka hata mara ya kwanza tumekutana ilikuwa ni sehemu ambayo wanauza chakula. Unapenda kula?
Hapana, yaani mimi sio mtu wa kula. Kwenye kula.
Mbona unatembelea maeneo? Mimi napenda kula jamani.
Sawa.
Mimi kula, ai, napenda.
Mimi sio mpenzi wa kula, ila ni mpenzi tu wa vitu vizuri.
Kwa hiyo huwa unafuata vitu vizuri.
Ehe, na unakuta yani ni sehemu ambazo pia ni za Waislamu wenzangu. Kwa ni huwa tunaenda tunashauriana tena, yeye ana kazi hii, mimi nina kazi hii, tunaangalia namna ya kuiweka kitu kinakuwa pamoja. Yeah.
Pengine kuna mtu anajiuliza huko, umeoa?
Alhamdulillah, mimi nishawahi kuoa.
Ndio.
Nimewahi kuoa lakini kukaa sana kwenye ndoa, lakini nilibahatika kupata mtoto mmoja alhamdulillah.
Mashallah.
Kwa mpaka sasa hivi bado.
Okay. Sawa. Tukija kwa upande wa mavazi yako, mara nyingi tunaona maostadhi kama nyie, walimu wetu mnaotufundisha na watu mbalimbali ambao wamejikita sana kwenye masuala ya dini, mavazi yao huwa ni kanzu, zile suruali za vikoi, misuli, ndo mavazi yao. Lakini wewe kwa nini umeamua kuchagua kuvaa mavazi haya ambayo kwa mara kadhaa nimekutana na wewe na sijawahi kuona umevaa tofauti na hivi? Labda ilikuwa ni Ijumaa moja nakumbuka kukutana na wewe umevaa kanzu. Ni kwa nini unavaa hivi?
Yeah. Yani hii ni idea yangu kwanza. Mimi ni mtu wa fashion.
Okay.
Ehe. Yani napenda, lakini ni fashion za Kiislamu. Kwa hiyo sio kaona kuwa mbunifu sana. Moja idea yetu hii inakwambia kuwa kisasa lakini kwa muonekano ule ule wa Kiislamu.
Ndio.
That's why tunakuvalisha ni t-shirt, lakini ndani yake kuna ujumbe unabaki mzuri, cape itabaki kuwa na ujumbe wa Kiislamu. Tilka al-ayyamu nudawiluha baina nas. Allah anasema hizi ni nyakati zinabadilikia watu. Tungekuwa tuna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungemfuata yeye vile anavyokuwa anataka. Yeah. Lakini alhamdulillah ametuacha katika sheria kwamba isizidi kongo mbili, tunazingatia hilo.
Ndio.
Yeah, lakini bado tunakuwa kwenye muonekano ule ule wa Kiislamu.
Haujafikiria pengine kuanzisha brand kama ulivyosema unapenda fashion, hujafikiria kuanzisha brand ambayo itahusiana na masuala ya dini kama hivyo? Kwa mwanaume utakuwa katika muonekano mzuri, lakini hujavuka mipaka, lakini pia kwa wanawake ambao wanaweza wakawa katika usasa lakini bado wako kwenye stara.
Kwa sasa sijafikiria kuanzisha hilo kwa sababu mimi ni mwalimu wa Qur'an.
Ndio.
Hii program ni mimi ambayo naivaa, ni cha kwangu. Kwa mtu akihitaji huu ambazo nimeshaziagiza mimi zangu, basi ndo hizo hizo huwa naweza nikazigawa, lakini hazikai. Kwa hiyo nashindwa kusema sasa nianzishe brand yake, itaniharibu focus.
Mpaka leo sijapata ya kwangu.
Kwa sababu haziji zikakaa, yani zikija ni chache. Kwa hiyo unakuta wanaopata basi wamepata, wanaokosa size zingine hazipo. Ehe, lakini huwa hazikai tu niseme.
Tukiachilia mbali, tukirudi kwa upande wa ARABICSERVICE, tukiachilia mbali huko ambako umejikita kwa upande wa elimu ya kuwafunza watu Kiarabu pamoja na Qur'an, hakuna kitu kingine ambacho unatarajia kukifanya hivi karibuni ambacho kitakuwa ndani ya hiyo ARABICSERVICE?
Kipo, kila mtu unajua ana mission yake.
Ndio.
Kwa hiyo bado alhamdulillah, na namuomba Allah, moja ya azma yangu kubwa ni hili jambo langu sasa nililete kwenye klasi ya live ambayo nina uwezo wa kuingiza watu wengi, watu wazima na wakajifunza Qur'an pamoja. Yaani katika mtandao wa kijamii nimefanikiwa kupitia tu social media alhamdulillah.
Sasa hivi ni mission yangu kubwa inayoendea ni namna ya kuandaa sehemu yenye hadhi ambayo ndani yake watu watakuwa wakiingia labda let's say na ticket, lakini kwa ajili ya kujifunza Qur'an peke yake.
Ama ada.
Ehe, au ada mtu analipa kwa mwaka kama anakuja madrasa. Ehe. Na baada ya hapo anapata cheti chake.
Inshallah.
Hiyo ni moja ya azma yangu kubwa sana. Nadhani itakuwa imejengeka kitofauti zaidi.
Allah akusimamie.
Allahumma amin.
Sawa. Pengine mashabiki na wafuatiliaji wa ARABICSERVICE, tofauti na hiyo program ambayo unatarajia kuianzisha, una nini cha kuwaambia?
Nachoweza kusema mimi, yani siwezi kuelezea furaha nilionayo alhamdulillah, mpaka kuifanya brand ya ARABICSERVICE imekuwa sana, na lengo letu likiwa moja ni kujifunza dini ya Uislamu, na naahidi hatutoacha mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatukutanisha pamoja katika pepo yake. Pia shukran sana kwa timu yangu inayonisapoti kuandaa topic, content, kutengeneza hizo. Allah walipe kila la kheri. Allah atukutanishe katika pepo yake. Shukran sana.
Sawa, shukran kwa wewe ambaye ulikuwa unafuatilia maongezi haya tangia tumeanza mpaka hapa ambapo tunamaliza. Nikusihi tu kuendelea kuwafuatilia ARABICSERVICE kwa kujifunza vitu vingi kuhusiana na dini ya Kiislamu. Kwa wewe ambaye sio Muislamu pia unaweza ukafuatilia ili uweze kujifunza Uislamu vizuri zaidi kama huelewi, lakini wewe Muislamu pia unayo nafasi ya kuweza kujifunza Uislamu wako kwa uzuri zaidi. Mimi naitwa Farida Saif. Kusubscribe, kufollow page za ARABICSERVICE ndio kutakufanya uwe wa kwanza kuona yale yote ambayo wanayaweka. Fi amanillah.